Ya karibu tena katika chaneli yetu ya Tabibu Ramadhani. Tabibu Ramadhani anakuletea jinsi ya kutoka nje ya mwili, faida ya kutoka nje ya mwili na pamoja na hasara yake pale tu unapoanza. Haina madhara makubwa, bali unapoanza lazima uteseke kidogo kimwili na kichwa pia. Kwanza unapokuwa umejiandaa katika kutoka nje ya mwili, cha kwanza unatakiwa kuvaa nguo nyepesi ama kujifunika shuka tu, usivae nguo yenye kubana. Kingine unatakiwa akili yako iwepo katika zoezi hilo la kutoka nje ya mwili. Na faida ambayo ya kutoka nje ya mwili ni faida ambayo inaweza kukufanya wewe kujua kilichokuwepo nyuma ya pazia, yani nyuma ya nguvu za giza. Hata ambaye aliyekuwa adui yako na bila kumjua, basi ukiwa unatoka nje ya mwili ni rahisi sana kumtambua mtu huyo kuwa yeye ni adui yako, hata kama anakuchekea. Kutoka nje ya mwili inaleta faida nyingi sana, faida moja kubwa sana kama utakuwa unafahamu na kama utaifatisha zaidi. Ndani ya elimu yangu ninafundisha ndani ya mwezi mzima, lakini kwa shilingi 35,000 tu. Na hakikisha ndugu, unakufundisha mpaka unafahamu jinsi ya kutoka nje ya mwili. Tutaenda hatua kwa hatua mpaka na hakikisha umefahamu. Ni sawa na mtoto wa chekechea anapofundishwa mpaka anafika darasa la kwanza na la pili pia. Ukitaka maelezo zaidi, kuna namba yangu ambayo inapita hapo, basi utanicheki pia. Kama utakuwa uko tayari, nitakuunganisha katika group langu la WhatsApp ili niweze kukupa mafunzo. Ila usisahau kusubscribe na kukulike na kucomment pia na kushare. Ndugu mtazamaji wa chaneli ya Tabibu Ramadhani, karibu sana ndugu, bye bye.